Wapongeze kwa kuweza kuchukua kushinda na kupata kombe la pool table kwa wanaume. Nia yetu ya ushiriki ni kwamba tunapokwenda kushiriki tunahitaji kuwa na kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu, lakini tunashinda. Lakini ushindi wa kwanza kabisa ni ushiriki. Lakini ushindi wa pili ambao mwaka huu tumeupata ni kwamba tumeongeza ushiriki katika michezo mbalimbali. Mwaka huu tumeweza kushiriki kwenye mchezo wa basket ambapo na mimi nilikuwa mmoja wa washiriki na nilifunga bao la kwanza. Lakini cha pili mmeshiriki kwenye mbio za riadha. Kwa hiyo ninawapongeza kwa hilo. Lakini la tatu ni kwamba tumeweza kuongeza washiriki zaidi. Timu ilienda mwaka jana na timu ilienda mwaka huu, tumeongeza idadi ya watu ambao wafanyakazi ambao wameweza kushiriki. Tunajua michezo ni afya. Lengo kubwa la kwanza kabisa kabla hatujaenda kushiriki kule ni kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye michezo ili tuweze kuwa na afya bora, na tunajua kabisa kwamba tunavyofanya mazoezi, tunavyoshiriki kwenye michezo, tunajikinga kwa kiasi kikubwa na magonjwa ambayo ni magonjwa yanaita magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo hilo nalo ni jingine ambalo tumeweza kulifanikisha kwamba tumeongeza ushiriki wa wafanyakazi kwenye michezo na nia kubwa ni katika kujenga afya. Lakini la nne, ushindi ni kwamba tumekuwa tukishindwa kidogo nafasi ya nne, ya tatu, ya nne, ya tatu. Kwa hiyo ni ushindi. Na ushindi mwingine ni kwamba taasisi zilizoshiriki kwenye mashindano ya mwaka huu zimeongezeka. Kwa hiyo ukiangalia ile ratio ya kombe na taasisi zilizoongezeka, bado tunaendelea kuwa washindi. Kwa hiyo hilo nalo ni idadi ya washiriki mwaka jana ilikuwa ni 5, mwaka huu ni 96. Kwa hiyo zimeongezeka karibu taasisi nyingine 30 na kama na moja. Kwa hiyo nao ni ushindi. Huo ni ushindi wetu wa jumla, lakini ni ushindi kwa maana ya michezo ya SHIMMUTA. Yes. Sasa jingine kubwa ni kwamba tunataka nipongeze sana kuhakikisha kwamba at least mwaka huu tumeweza kubakiza lile kombe letu, na nikupongeze mwenyekiti, lakini na wewe ndio mshindi na mwenyekiti wetu wa michezo hapa. Kwenye michezo mingine tulishindwa kidogo kidogo, lakini tunaamini mwakani tutaendelea kufanya vizuri. Tuendelee kuijenga timu kwa sababu tunataka mwakani tuongeze sasa, tuingie hata kwenye mpira wa miguu. Mimi naamini mwakani tutafika, tutaingia kwenye mpira wa miguu kwa sababu ni michezo ambayo ukichukua netball na basketball ni vitu ambavyo vinaweza vikanani. Kwa hiyo tunaweza hata tukaitengeneza hata timu ya basketball ya akina mama. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuongeza ushiriki. Tuendelee kuamini kwamba tutashiriki kikamilifu na tutaweza kushinda makombe mengine na mengine katika kipindi kijacho.
Kwenye mashindano yote kwa kweli tumepata sapoti ya kwako na management nzima ya TFRA na wafanyakazi. Tumefanikiwa pia kutetea kombe la pool table la mshindi wa kwanza. Ingawa mwaka huu kidogo tumepunguza kombe moja, lakini tunaamini tutaendelea maandalizi zaidi kwenye mashindano yanayofuata, kwa sababu wanasemaga mwisho wa mashindano yaliyopo ndo maandalizi ya mashindano yanayofuata. Kwa hiyo kuanzia sasa tutaanza maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano yanayofuata ili tuweze kuleta makombe mengi zaidi na kuweza kuitangaza taasisi. Pamoja na yote hayo, naomba kuwashukuru pia wachezaji wenzangu ambao tulishiriki na watumishi wote wa TFRA kwa support yao na management nzima.